Nilipanda wema, nikatoa moyo, nikachora njia kwa mikono miwili, lakini ulipofika ukabaki hapo hapo. Mapenzi yangu sasa yamekaa kwenye mzani. Najiuliza kila usiku, niende wapi na huu uzito? Nimeweka yote mezani, wewe ukanyamaza, mimi nikavunjika. Mzani wa mapenzi.
Dada, pole sana.
Asante.
Vipi, unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri.
Kwanza mimi ni kuombe mnie radhi sana kwa kilichotokea. Kusema kweli, ilikuwa ni ghafla sana kwa kiasi kwamba sikupata nafasi ya kuweza kukuona kwa urahisi, na ni jambo ambalo hakuna mtu aliyolipanga, limetokea kama bahati mbaya. Hivyo naomba unisamehe sana, kwa maana mimi ndio yule mtu ambaye nimekusababishia ajali.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu.
Ngoja nimpigie basi. Nampigia.
Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani wa
Sasa shika simu basi mzee.
au nisiondoke.
Matini, mimi namjua Pascal hawezi kuja. Kwanza hata simu anaweza asipokee.
Yaani ninachohisi ni sababu tu labda nitakuwa ni foleni, lakini hakuna chochote kingine. Na nakuja. Yaani ninavyomjua Pasa anakupenda Sophie, sitaki kuona nyie mkiachana. Anakupenda kweli mwanangu. Mimi nakwambia kweli.
Huu ni mzani wa mapenzi, unapima hisia zangu, wapi nitaweka uzito, uokoe moyo wangu.
Apokee yes.
Kwa hiyo wewe ndo sababu ya mimi kulala hapa, si ndio? Yaani umenisababishia mwenzio, angalia maumivu ninayoyapitia, masindano, sijui manini, eka eka. Hivi unajua mimi nilikuwa naenda wapi?
Dada, na ndio maana niko hapa, na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hali yako sio mbaya sana. Ni jambo tu la kuwa na radhi, kwa sababu sio kitu ambacho kuna mtu alikipanga kutokea.
Shida sio kuomba radhi. Shida ni kwamba nyie mnaotumia magari ya mkopo waga mnadharau sana. Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kuangalia mbele? Mm? Angalia sasa. Yaani mimi nimeumia kiasi hichi, yaani mpaka
Usiende. Daktari amesema unahitaji muda mwingi wa kupumzika ili mwili wako ukae sawa.
Achana na daktari bana. Angalia mimi ushanisababishia matatizo kama haya, ushanivunja miguu, ushanifanya kila kitu. Yaani unajiangalia wewe tu, angalia na maisha yangu mimi yanaendaje jamani? Eh? Aya, umenivunja kiuno. Mimi kazi zangu nazifanyaje?
Ndio maana nimekuambia tangia hapo awali kwamba majeraha uliyopata ni madogo sana. Ndani ya muda mfupi tutakuwa sawa na kuweza kuendelea na majukumu yako ya kila siku. Lakini pia usijali, kwa sababu mimi niko pamoja nawe bega kwa bega katika kila hatua kuhakikisha unakuwa sawa. Na kama masuala ya malipo hapo hospitali na bili zote tayari nimeshalipia, na pia huduma ambazo utaendelea kupokea mpaka pale utakaporuhusiwa kutoka hapo hospitali mimi nitazishughulikia na kuzilipia zote. Kwa hiyo you have nothing to worry about. By the way, mimi naitwa Pasa. Sijui unaitwa nani, kwa sababu hata kwenye kuandika kule tulishindwa kujua tuandike jina gani, kwa kuwa ulikuwa umepoteza fahamu.
Naitwa Pinki.
Pole sana Beki.
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati yetu.
Mimi niliyajua hayo Martin. Hasa mimi anipendi. Na sio anipendi, yaani anipendi kabisa, ananichukia. Kwa sababu angekuwa ananipenda mpaka sasa hivi angekuwa shafika.
Tumekaa karibuni dakika 45 hapa. Tunapiga simu hapokei. Hii nini? Eh? Mimi ndo nahangaika sana juu yake au mimi ndo nampenda sana? Eh? Tini, mimi sitaki tena habari za Pascal. Si unanielewa? Naomba usinipigie simu. Usinitafute kuhusu Pascal tena. Sitaki. Si umenielewa? Mimi naomba mimi na Pascal tu iwe mwisho. Yaani iwe tu over kwetu kwa sababu hatuwezi tena kuendelea. Hiki ni nini? Dakika 45 nzima tunamsubiri mtu haji. Eh? Kwani kama hizi ni dharau? Yaani ananionyesha kabisa kwamba anihitaji tena. Yaani yeye ananikosea mimi. Eh? Mimi namsamehe. Tena anarudia yale yale. Hiki ni nini Martin? Eh? Si bora niachane naye tu nifanye mambo yangu. Eh? Mimi sitaki tena, siwezi kuendelea.
Samahani, samahani, sikukusudia kuumiza.
Yaani kesi hapa ishakuwa ngumu tena. Yaani Pascal jamani, sijui huyu mambo ya shida gani. Sasa hivi jambo lilikuwa ni jepesi hapa, anafika tunasolve tunamaliza. Haya, sasa hivi tena nampigia simu apokei. Ndio nini sasa hivi? Yaani mtu anakosea au anamsamehe afu anarudia tena yale yale.
Bosi, yule mteja wetu mtata wa siku zote tumeshamalizana naye. Tumechukua kila thamani yake tumeiweka store. Lakini mpaka sasa kuna changamoto moja tu. Tumepiga mahesabu ya vitu vyake na pesa ambayo tulimpatia havilingani.
What? Hivi nyinyi mna akili sawa sawa kweli? Tunafanya kazi au tunacheza? Kwani nyinyi mnaijua kazi vizuri sana na hii kazi mmeisomea mnaijua vizuri. Mnawezaje kumpa mtu pesa ambayo haiendani na thamani zake za vitu vya ndani? Faida tunaitoa wapi sasa? Tunafanya kazi au tunacheza? Eh? Hebu sikilizeni. Pigeni mnada vitu vilivyokuwepo. Pesa itakayopatikana tutajua, tutaanzia hapo hapo.
Jamani, msiuze vitu vyangu.
Huu ni mzani wa mapenzi, unapima hisia zangu. Wapi nitaweka uzito, uokoe moyo wangu. Upendo gumu kuchagua, mzani unayumba yumba. Nani mkweli wa nafsi, nani anitaye bumba? Mzani wa mapenzi.
Tanasha, naomba usinikasirikie. Kilichokuleta kazini kwangu hai hai, shida ni nini?
Naifat, si unakumbuka niliwahi kukuambia kuhusu yule kaka ambaye amenisaidia? Basi mimi leo nikaamua niende kwake nikamsalimie. Na nilipofika pale nikawa namsaidia kazi. Mara ghafla si akaja tena yule mwanamke wake. Akatukuta tena yani. Basi yule kaka hata hajafikiria. Yani akanitoa nje, yani mimi vile hadi kama vile mimi hapa mbwa. Yani amenifukuza like kama anitambui yani. Na mbaya zaidi ameniambia nisikanyage tena pale kwake.
Tanasha, nikuulize swali. Alikupigia simu au alikwambia uende? Hapo ndo kuna tatizo. Kwa nini uende kwake na hajakuita wala hajakupigia simu? Ni bora mngekutana mabarabarani. Eh? Lazima nikwambie iko umekosea sana rafiki yangu. Isitoshe Tanasha, kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Huwezi jua yuko na nani nyumbani na anaishi na nani. Wewe unatoka tu na kwenda. Hapo ndo ulipokosea rafiki yangu. Yeye amekosea, lakini wewe lazima nikwambie pia umekosea.
Lakini mimi Naifat nilienda tu kumsalimia, na wewe unajua kiasi gani nilivyokuambia yule kaka ni mwema juu yangu. Sawa, sikatai, nimekosea na nakubali kosa langu kwamba mimi nimekosea, lakini mimi sijaenda kwa ubaya. Mimi nia yangu tu niende nimsalimie, lakini yeye hajataka hata kufikiria, yani amenitoa nje, amenitimua, amenigombeza. Hivi ni sawa kweli?
Unajua wewe ni mzuri sana. Unaelewa hiyo kitu? Wewe ni mzuri, kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Hemu vaa uhusika kwamba hakuna mwanamke duniani kama mimi. Jikubali.
Kuna watu wanakuhitaji katika maisha yao. Usimpe mtu nafasi ambaye hakuhitaji. Sawa rafiki yangu? Hayo mambo mengine tu yatapita. Mimi natumai atakutafuta. Usimtafute please. Umenielewa? Usije ukamtafuta mpaka yeye akutafute. Sawa? Wewe ni mzuri sana, yeye ndo hakutafute rafiki yangu. Sitaki ujishushe kwake. Sawa? Cheka basi. Unajua ukicheka mimi ndo nakuwa na amani. Maana ulipokuja mpaka umenishtua.
Sikia nikwambie Maginga, mimi nina uwezo wa kufutia mkopo wako wote na kurudishia vitu vyako vyote, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Ukubali kurudiana na mimi, tuwe wapenzi kama zamani, na nikupe kile unachokitaka.
Hiko kitu hakiwezekani. Usichukulie vitu kawaida. Halafu unapata wapi nguvu ya kuzungumza hiko kitu? Au kwa sababu ya mamlaka uliokuwa nayo? Unajua hapa tunazungumzia hisia. Ni namna gani wewe umeniumiza? Halafu kirahisi rahisi tu unazungumza hiko kitu, alafu unahisi mimi nitakuelewa kwenye hiko kitu ambacho nakizungumza? Haiwezekani bwana. Sitaki tena kuumia. Unachukulia rahisi tu kwa sababu unazungumza. Lakini laiti ungejua hisia yangu umeiumiza kiasi gani, usingeweza kuzungumza chochote kile ambacho unakizungumza.
Chaguo lilikuwa ni moja tu Maginga, kukubali kuwa na mimi au vitu vyako vipigwe mnada jioni.
Haiwezekani.
Okay.
Nilikuja na maneno laini, nikakupa pumzi ya mwisho.
Daktari, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa ni nani yako?
Mimi ndo mtu ambaye nimemsababisha ile ajali.
Yaani umemsababishia ajali wewe, alafu ukamleta hospitali wewe mwenyewe?
Ndiyo daktari.
Hongera sana. Ni wachache sana kwenye hii dunia sasa hivi. Mtu anamsababishia mtu ajali alafu anamchukua na kumleta hospitali. Wengi huwa wanakimbia kwa kukimbia kesi au kukimbia matatizo yanayotokea baada ya ajali, lakini ni kosefu sana. Anyway, mgonjwa tumemfanyia vipimo, tumefanya check up ya mwili mzima, tumegundua hakuna sehemu yoyote aliyoweza kuvunjika na inavyoonekana kwamba hakumgonga.
Ni kweli. Niliwahi kufunga breki kabla ya kumfikia, ila kilichokuwa kinanitisha ni kwamba alivyodondoka akapoteza fahamu, na kwa muda mrefu tangu nimemtoa pale kwenye eneo la ajali mpaka naingia naye hapa hospitali bado alikuwa hajazinduka na kuamka. Sasa hiyo ikanipa wasiwasi sana kwamba huenda kuna tatizo kubwa nyuma yake.
Yes, hii inatokeaga mara nyingi sana, mara nyingi sana inatokea, na huwa inatokea kama binadamu akiwa yupo kwenye hali ya msongo wa mawazo, afa akikutana na kitu chenye pressure, lazima itokee hiyo. Kwa inavyoonekana alikuwa kwenye mawazo na akaja kukutana na pressure ikamfanya yeye kuzima hapo hapo, lakini atakuwa sawa. Tumemwekea saizi ni drip ya pili, nafikiri itamsaidia na itamfanya kurudisha fahamu zake kwa wakati, lakini pia anahitaji uangalizi wa hali ya juu kwa tukio lililomkuta na anahitaji muda wa kupumzika. Kwa hiyo ni lazima tu atabaki hapo hospitali kwa muda wa siku 2 ila 3 ili tukiendelea kuiangalia afya yake kwa ukaribu zaidi. Na pia kuna bili za kulipia, lazima kuna vitu vilipiwe ili tuendelee na matibabu. Sasa kwa kuwa wewe sio ndugu yake na ndugu zake hawapo, itabidi hilo pia ulibebe wewe ndugu yangu.
Mimi nadhani hamna tatizo, nitalipia hizo bili zote ambazo anadaiwa, lakini pia nitahitaji kulipia na gharama zote za matibabu mpaka hizo siku ambazo umesema anahitaji kuwa hapa hospitali ili aweze kupata huduma iliyo bora, kwa sababu unajua muungwana hauwezi kukimbia tatizo linapotokea, inabidi ulibebe. Na kusema ukweli, hili tatizo ni kosa langu, sikuwa makini katika uendeshaji wa gari, lazima nikiri hicho kitu. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kukompensate hicho kitu, lazima nisimamie matibabu yake, nisimamie afya yake, nisimamie kuona anaweza kuwa katika hali yake ya kawaida na kurudi kwenye majukumu yake ya siku zote. Uzuri ni kwamba umeniambia kwamba hajaumia, ameumia tu mkononi kidogo, ameteguka mkono na mguuni, which is good kwa sababu si hana majeraha yoyote, vidonda na nini. Kwa hiyo mimi nadhani ndani ya hizo siku 2 atakuwa yuko sawa na ataendelea na mambo yake. Mimi nikushukuru sana kwa hilo.
Nikusifu kwa wema wako, ni wachache sana ndugu yangu. Karibu.
Asante sana daktari.
Duli big, Duli big, najua siri nyingi. Duli big, Duli big, usinicheze vibaya. Duli big.
Alikuwa anataka kunirukia panya, Duli, panya. Panya, anataka kunirukia sika panya. Panya. Alikuwa anataka kunirukia panya, Duli, panya. Panya, panya. Wewe vipi mniachie mimi?
Duli big, Duli big, najua siri nyingi.
Ona.
Ona nini? Hebu inuka basi hapo.
Ona. Shakitupa.
Inuka bana, acha masela, inuka katoe panya basi ndani Duli, lakini mbona unakuwa hivyo?
Naomba basi niendelee cha pili.
Cha pili nini Duli, lakini inuka.
Duli big, najua siri nyingi. Duli big, Duli big, usinicheze vibaya. Duli big.
Nikipewa nafasi moja, ningekunong'oneza ukweli. Moyo wangu umeinama na macho haya hayawezi
Ni kweli kaka, hata mimi natamani haya mambo yaishe. Sofia hawezi kunielewa tena. Yaani I wish nije niwahi hapo nimkute, nizungumze naye ili nimueleweshe kila kitu. Kwa mimi nakuja hapo sasa hivi naingia. Sawa sawa
Amani kati yetu, nisamehe, nisamehe, ningeturudisha nyuma, nipate wako msamaha, nipate wako msamaha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ningepiga hatua kinyume, ningefuta yale yote niliyotamka, ningeweka mkono kifuani nikikuzuia usilie tena.
Number you are calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kila ukimya wako unauma kama mvua juu ya patu.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mimi na mkosi gani jamani? Kila ninapojaribu kuelekea katika solution kati yangu mimi na Sophie, tatizo linatokea. Kila mara kumekuwa na matatizo. Haya mapenzi yana shida gani? Why me? Why? Ah.
Umeinama na macho haya hayawezi kuficha. Nisamehe, nisamehe,